Lakini pembeni yangu niko pia na diwani wa Pugu ambaye ni Frank Joseph Mang'ati ambaye pia kaambatana katika ziara hii na mbunge wa jimbo la Ukonga, naye pia aweze kutuambia namna gani ameweza kujifunza au namna gani anaenda kuwashauri wananchi ambao pia bado wanaendelea kununua eneo hili ambalo limetengwa mahususi kwa ajili ya kwenda kuzikwa kwa wapendwa wetu. Mheshimiwa, karibu.
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uzima na afya, lakini niwashukuru wananchi kwa kuendelea kipindi chote kuwa watulivu, hususani katika jambo hili ambalo limekuwa ni mgogoro wa muda mrefu. Na sisi kama ambavyo mbunge amesema, sisi tumeingia wote, sisi ni wapya, lakini jambo hili liko wazi. Mahakama ilishatoa hukumu na hukumu tunazo. Shida iliyokuwa hapa ni tafsiri tu ya ile hukumu yenyewe, lakini yote kwa yote mahakama imeshasema eneo hili ni eneo la makaburi. Kwa hiyo jukumu la kumfidia ambaye ni ndio eneo lake sio jukumu la wananchi, ni jukumu la serikali. Sasa serikali, sisi kazi yetu na sisi kama ambavyo mbunge amesema, sisi ni kwenda kuwahimiza watendaji wetu sasa ambao wao wanafanya kazi za kila siku, kwa maana wanaingia ofisini. Sisi tuna masiku na siku ambazo tunaingia ofisini, watendaji wetu waende kulisimamia jambo hili kwa haki. Jambo hili linahitaji haki, linahitaji ukweli na uwazi. Tukitimiza hayo, basi mgogoro huu unakwenda kuisha, hauna sababu, kwa sababu mgogoro uko wazi. Lakini umezungumza hapa ishu ya mpaka wa Pugu na Buyuni. Unajua jambo hili halihitaji shule, jambo hili ni la kawaida kabisa. Wewe mwenyewe umejionea pale watu wanaolalamika eneo hili wengi, asilimia 95 ni wakazi wa Pugu. Unaona? Kwa hiyo na mimi nimeshasema diwani mwenzangu na tukishirikiana na mbunge, jambo hili tunakwenda kulimaliza bila mgogoro wowote. Ingawa sasa mgogoro uje tena baadaye, lakini sisi tutakwenda kukubaliana na kuona namna gani maslahi ya wananchi yapo, nini kinatakiwa kufanya, tutafanya.
Huyo ni Frank Joseph Mang'ati ambaye ni diwani wa kata Pugu, ameweza kuambatana sasa na mbunge wa jimbo la Ukonga Shingo Bakari Shingo.